So effort yangu vile nimeshika hapa hivi, so at least niko sawa. Hii ndo ilikuwa problem yangu. Ndio uliona nileta shida sana. Kosi shida ma, reason ilikuwa mingi, tunaona nimeshika hapa hizi documents. Juu hii ni mali yangu. Niko mpaka na evidence, niko na exhibit ya ku back up hizi vitu ni zangu zote.
What's up, Honest family? Hope mko poa. This is Faith. Thank you for the comment, subscription and sharing our link. For those who are still texting us with that number on the screen, tuna follow up. Mko tu tunawafuata, hatutawaachia katikati. We are here to help the society. Na Daktari Safisha hapa anasafisha rada kweli kweli, hakuna kitu anaficha. So guys, daktari tuliongea na yeye na akaniambia leo atakuja na Kandi na Trevor. Tuko hapa na Monty na wamefika. So guys, hakuna kitu tunafanya behind the camera. Tuko hapa naona daktari ako na something, maybe a surprise for us. So tunaweza ongea na yeye tujue ni aje na ni nini ametubebea for today. So Trevor, hatukuwa tumepatana na nyinyi, mnaweza sema tu haya wa viewers wa
Hi, hi, Joe, Honest Family.
Karibu.
Si mnanijua tu.
Guys, mnamjua ndivyo mnaambiwa.
Kandi.
Thank you.
Yeah, sasa ni Honest Family. Mimi ni Monty. Yeah, I'm grateful to be here.
How do you feel so far?
As you can see vile daktari ako hapa, mi sina mengi.
Umeamini sasa?
Naweza sema niko best vile nimeona daktari. Yeah, so mambo mimi naachia daktari hapa.
Moyo imetulia kiasi. Okay, thank you for trusting us na pia kutulia. Naona at least uko umetulia sana na umeamini daktari akisema kitu anafanya.
Yeah.
So as long as Kandi na Trevor wako hapa na daktari, mimi na nyamaza nisikize pia mimi. Daktari, unaweza tuelezea kutoka hapo, na karibu sana.
Kama mlivyomnijua, mimi ndiye Dr. Safisha, yaani kila kitu ni safi kabisa. Ndiposa nimeona kweli kila mtu amefika. Ninashukuru pia kwa hiyo, ingawa msisitizo huyo kugwamagwama na kutoroka ili kuepaepa mambo sijapenda, lakini ninayesema mimi ndiye Dr. Safisha, kila kitu kilijipangana ndiposa akafika. Yes, kwa tatizo sana na isikuwe shida. Nimefika hapa kwa kazi moja mbili tatu hivi ili niweze kuweka kila kitu sawa nilivyoagiza.
Ndio daktari.
Ndivyo hapa mlivyoniona, najua wengi wenyu mnashanga kabisa. Nimebeba nini? Sijabeba sungura, sijabeba chochote, bali mimi ndio naweza zijua. Kijana, kama nilivyokuambia, mambo nitaweka sawa kila kitu.
Yeah, Asante.
Babe, hapa kunazo bahasha ambazo ni za shamba.
Ndio daktari. Ndio. Shamba.
Ndiyo, ni za shamba, sijasema shaba, nimesema shamba, yaani ile kilimo cha kulima.
Daktari amesema shamba. Tulia sasa, daktari akupange. Ulisema una shamba. Acha tuonyeshwe na daktari kama ni kweli kulikuwa na shamba ama ulikuwa unakatalia vitu za wenyewe.
Na hapa nilivyoangalia, hata wenyewe wanashangaa nilifikaje kwao katika majumba yao na nikaanza kuzipokonya, ila ni kwa njia zangu ninapofanya kazi, wasikatize na mtu yeyote.
Ndio.
Ninapotaka kitu nakiendea. Ndiposa nilienda katika haya majumba mawili,
Ulifika kwa nyumba zao daktari?
ndivyo, na hakujua chochote.
Ndio.
Nilichukua vilivyo vya wenyewe, maana sipendi wizi,
Hata wametusumbua wakati uliniambia tuongee kwa uzuri.
sipendi wizi kabisa.
Walisumbua daktari, umenisaidia.
Ndivyo, hata ingekuwa ni pesa ambayo iliibiwa kule, ningefika na ningezichukua hata bila hao kujua, ama ningewapa adabu, lakini ni vile pia sikutaka maneno mengi, ili nilitaka niweke kazi yangu sawa, maana niko na kazi mingi nafaa kuyashughulikia haraka iwezekanavyo.
Ndio.
Ndivyo,
Kwa hivyo daktari, leo Monty anaenda na makara taito yake ya shamba.
ndivyo, kama nilivyokuambia kwanza, Monde, wakumbuke wazazi wako, sivyo?
Nimesikia daktari.
Yeah, nimesikia daktari na nimeshukuru sana kwa kazi anafanya. Yeah, as you can see naona mbeba documents hapa anasema ni shamba. Yeah.
Na pia anataka kukuongelesha, nimesikia alikuwa na jambo anakuambia.
Yeah.
Yeah, so mimi nangoja nisikie mambo ya daktari hapo. Yeah.
Hizi ni shamba nitakakukabidhi wewe. Ni shamba mbili, moja ni ile ya huyu msichana, ndiyo ni mwenye akili na pesa zake ulizomtumia chache, alinunua shamba. Na huyu vile Trevor alivuna kwa huyo, alichukua kidogo ambacho ako nacho, na vile vile alivyomsema anamsaidia hata kwa vita vile alivyokuwa akimwita, pia alikuwa anampa kidogo, akaamua pia yeye hapo kwenye shamba dogo.
Hata huko na shamba.
Eh, kwani dada.
Trevor.
Sasa hiyo jamii yangu mi mambo si mambo na mi do mi yangu ni kazi yangu ndio hiyo shamba si mambo ati na pesa ya huyu.
Okay.
Daktari hawezi danganya, ulituambia pale huna shamba, lakini daktari amesema kuna
Sikatai niko na shamba ni
Yeah, hata mimi nakumbuka very
shamba ulinunua.
Yeah.
clearly alisema hakuwa na kitu.
yangu ni shamba.
Yeah, nakumbuka alisema kuna wakati alisema yeye hakuna kitu chochote ako nayo of mine.
Sasa yangu ni kazi yangu mimi kwa ni do kiasi yake kama nasema ni do yake.
Kwa hivyo unakubali alikupea pesa ukaenda ukafanyisha kazi.
Mi kazi yangu ni si ati ni do mingi, mi nimekuwa nikifanya kazi yangu na pesa kidogo yake ameniokolea tu kidogo. Yuko tu akiwa kwake. Sasa ile kazi mimi nilikuwa nafanya. Sasa ati yote ni pesa yake ati imechukua shamba.
Sasa unajua Trevor, kama Honest Show, daktari ako hapa, kila mtu arudishiwe haki yake.
Ndio.
Kama ukweli hiyo pesa ulikuwa unapewa na Kandi ilikuwa ni ya Monty, unabidi inarudishwa kwake.
Arudishiwe. Inarudishwaje na
So wewe unajua hiyo shamba ilikuwa yako.
shamba ilikuwa yangu, kwani shamba si ni yangu mimi?
Na mbona ungetuambia?
Sasa singewaambia juu sasa mi si ati ndio kidogo ilikuwa yake mi na mimi nina kazi zangu. Unaona walai.
Uko na kazi zako ndio, lakini
Kandi pia wewe ulituambia shamba hautaturudishia. Unaona dakika ya mwisho daktari yako hapa, shamba imechukuliwa.
ndo hizi hapa ziko hapa live.
Na unaona ndugu yake alikuwa kuambia kama ananunua shamba.
Ndio hiyo sasa.
Sasa ulikuwa unanizunguka na on the other end pia ndo mwenye mlikuwa mnanizunguka naye pia ndo alikuzunguka. So wewe ulisema, ulikuwa unasema mimi ni mjinga. Sasa nani mjinga kati ya
Wewe ni mjinga vilivyo,
Na pia wewe haukusaidia hadi babako na shamba mbili zingepotelea.
Daktari hapo bwana. Daktari hapo rada, bwana daktari na mimi kama mimi nilikuwa nikifanya
hakuna charada
Tunataka kuongea na
kazi hata kama
ragaragua.
daktari kando pia.
mimi nimekuwa kazi mimi nikifanya kazi kivyangu hata kama yeye alikuwa ananipiga support, si ati hiyo design ati ya kufika ati pale nimenunua shamba.
Ndiyo ndiposa sijaguza yaliyo yako, maana siwezi chukua.
Daktari, mimi sina shida na yeye.
Kwa hivyo kuna vitu zingine pia yeye umemwachia zake.
Mimi
Ni zake za kazi ambayo anafanya,
Ndio.
sina shida.
na siwezi nyang'anya mtu kwa kitu ambacho si chake.
Shamba ni ya pesa ya wenyewe. Ndio.
Ndivyo.
Hata kama
Daktari anajaribu kukuelewesha. Ukubali tu pesa ilikuwa umenunua naye shamba kama ni ya Kandi yote ukanunua naye ni ya Monty.
Do yote yake.
Unaelewa?
Ah, ya, hapo.
Labda tata nikuulize ndugu yangu, ni shughuli gani unafanya ili upata pesa kwa afford shamba?
Sawa, kwenye simu lazima nikwambie ile kazi mimi nafanya. Wewe kwa ile kazi ulikuwa unafanya, ulikuwa ng'ambo, mimi nilikuwa ile kazi ulikuwa nafanya.
Wewe kwani ulimwambia ile ulikuwa unafanya?
Bado ulikuwa umekataa, kuna tulikuwa nayo. Sasa hizi ndio hii document.
Mimi ni mali yangu.
Daktari anasema hapa kuna document iko na jina yako ya shamba hapa.
Sikuwa na mali yako, mimi nilikuwa na mali yangu.
Na pale ulikuwa umekataa una kitu, uko na property yoyote.
Eh? Mimi nilikuwa na mali yangu.
Lakini hapa kuna document inasoma jina yako uko na shamba.
Unaona?
Daktari amesema mali yako haguzi, lakini yenye umepata kupitia pesa ya ndugu yako inabidi inarudishwa.
Ah bana, yo hapo daktari hata kama. Hata kama.
Wewe itabidi tu
Daktari hawezi kutetea,
Eh?
umenirudishia manze.
anafuata ukweli na haki.
Sasa shamba yangu nimekuwa tena nimepewa na huyu kweli. Na mimi nimekuwa nikifanya kazi.
Hakukupatia pesa yenyewe. Daktari umesikia amesema
Walai.
Acha labda labda nikuulize ndugu yangu.
ulikuwa unapewa pesa, wewe unaenda unaweka unanunua shamba.
Trevor, sisemi wewe ni mjinga, wewe ni mwerevu, na ulivyoamua pia kununua shamba, hiyo ni akili nzuri, lakini nilisema kilicho cha Monty kitarudi kwa Monty.
Mwingine?
Pesa hata ungekuwa unapea baba yako na unapea ndugu yako.
Hiyo makosa nimekubali.
Hata wife yako ajui hapa kama ulikuwa na mke mwingine.
Nimekubali makosa ni yangu.
Aya, Monty, kwani kuna mwanamke mwingine sijui?
Ndio hiyo daktari ameshaweka wazi na Mr. Ruka Master nini.
Kwa hivyo ulikuwa
Makosa
Inaonekana
so pia wewe ulikuwa tunanicheza tu bado.
ishafanyika na makosa ni yangu sawa. Hiyo
mlikuwa
Yani
sio kesi hapa saa hii.
mnachezana nyinyi wote.
Kesi hapa saa hizi ni mambo ya daktari hapa.
wacha niwaeleweshe,
Hiyo ni mambo ya nyuma ishapita.
Lakini unajua wife yako ako hapa, unaweza clear out umwambie ni nini, kwa nini ulikuwa unafanya hivyo.
Sawa.
Unajua
wacha
Kwa sababu mimi nilikuwa
imesha happen
niwaeleweshe
nafanya hivyo,
ama mtahandle baadaye.
kidogo.
sababu yangu ya kufanya hivyo, labda niseme tu kwa kiufupi, nilikwambia ile mara ya kwanza tulipatana, wakati ulikuwa huko, nilikuwa na wasiliana na rafiki yangu fulani huku nyumbani. Sasa vile alikuwa anieleza mambo ya huyu, daktari ako hapa, vile alinieleza mambo ya huyu, sasa mimi huko pia mimi kama mwanaume mambo ilikuwa inanitatiza akili.
Na ujue ukidanganya daktari yuko hapa.
Na mimi ni binadamu. Na mimi stress ilinilemea, unaona?
Mimi sitaongeza jambo, daktari yuko
Pia si tulikuwa
Mimi stress
hapa.
binadamu.
ilinilemea na kenye ilifanyika ilifanyika ikakuwa ikakuwa na mimi nikapata mwanaume mwingine na tukapelekana.
Monty, pia si tulikuwa binadamu. Na pia mimi ni mtoto wa mtu, unanyang'anya shamba. Mtoto wangu atakula wapi sasa?
Natalia atakula nini?
Mtoto sio shida. Mtoto si shida.
Mimi nitapata wapi pesa ya pia mimi kujilea mimi mwenyewe?
Mimi ndo amekuwa bili yangu kuanzia siku ya kwanza na atakuwa bili yangu mpaka siku ya mwisho.
Umenyang'anya kila kitu, unataka nini ingine?
Mimi sijakataa.
Ah, wacha nisikae na hizi basha sana Monty.
Sijakataa. Mtoto atazidi kula mpaka siku ya mwisho.
Chukua documents zako daktari akupatie kwanza, juu hizo ndo zimetuleta hapa.
Ziko sawa homo, ziko title deed za shamba mbili kama ulivyoona ni title deed ya
Sawa. Ndio iko sawa. Sasa hiyo title deed gani?
Ah, ndo
Shamba yangu
shamba mbili.
hizi hapa.
Hii ni shamba yangu.
mimi ya title deed mbili.
Sio shamba yako, hii si shamba yako.
Hii ni ya Monty sasa, na pia hiyo shamba ni ya Monty pia, shamba mbili.
Hiyo si shamba yako. Juu ile pesa ulinunua nayo hii shamba, hiyo pesa ni mimi nilikuwa napatiwa.
Ndio hizi, na uache maneno kwa mwakili kabisa.
Asante sana daktari. Sawa, nimesikia daktari.
Funguka akili, wacha kuwa mjinga.
Nimesikia. Mimi nimeshukuru vile nimerudishiwa mali zangu hivi.
Imekuwa hivyo yani.
At least sasa hapa niko sawa. Nasema hata kama siko sawa kabisa lakini niko sawa. Sasa hapa niko na maisha. Sisi hizi ni shamba naweza fanya kitu na ndio.
We, daktari umesema hao wakauke hivyo.
Nashukuru daktari.
Na alikataa baba yake na kuleta uongo, amefungiwa gerezani. Ona uchungu, maana hata kama mimi pia mimi ni mtu mkubwa na naelewa.
Ndio.
Baba yake alishinda akikula vitu, akitafuta majirani chakula ili ataweza kujua mwanaye ampe kitu. Mwanaye akamkana na kumpa pesa.
Monty, umeelewa hiyo situation venye inaenda?
Yeah. So mimi first of all nashukuru daktari.
Ndio.
Yeah, so effort yangu vile nimeshika hapa hivi so at least niko sawa. Hii ndo ilikuwa problem yangu. Ndio hata uliona nileta shida sana. Kosi shida reason ilikuwa ni tunaona nimeshika hapa hizi documents. Juu hii ni mali yangu. Niko mpaka na evidence, niko na exhibit ya ku back up hizi vitu ni zangu zote.
You don't have the evidence.
Unaona? Lakini dogi zile evidence naongelea ni zile statements, niko na bank statements na M-Pesa statements.
Pesa yenye ulikuwa unawatumia statement. Okay.
Yeah, mpaka na voice recording.
Kwa gani?
Ndo mimi ndo sema mimi nimeshukuru nimepata vitu zangu.
Hapa hizi ni za Monty zote. Daktari ndiye anaweza kusaidia, pengine unaweza ongea na yeye hapo kando, ama atakwambia ni gani alichukua. Kwa hivyo wewe hata kuona daktari kwa nyumba yako
Hapana, hii maneno sijui venye inaendelea. Sijui venye inaendelea. Juu mimi niko na
inaenda tu hivyo, wewe unaiona.
Vile naenda tu hivyo boy, vile naenda hivyo.
title mbili. Niko na title mbili kwa nyumba na sasa sijui kama zirada.
Hajabeba zote, naye daktari hawezi chukua chochote ambacho si
Hii ni part
Mi
chake.
ya property, hii ni title hii yake.
si mwizi Trevor,
Hii ni property yako wewe. Mimi ni
Hii ni property yangu.
Ni yake hivyo unaiona hivyo
Hii ni yangu.
ai, daktari anafanya kazi yake sawa kweli.
kabisa kabisa.
Daktari yako sawa.
Ai, ai. Usikie tunanyang'anywa hapa tu.
Ah,
Daktari hawezi
ndivyo
hata daktari sijui kama mi nakosea
wanyang'anya.
mi si mwizi wewe kwanza Trevor, maana siwezi chukua kitu ambacho ni chako ambacho umetoa jasho nikampa Monty.
Monty. Ndio.
Hiyo siwezi fanya na siwezi dhubutu. Kilicho chako kitabaki chako, kilicho cha Monty kitarudi kwa Monty, na kilicho cha Kandi kitarudi kwa Kandi. Nimeweza kusema hivyo na nimeweza kufanya hii kazi iliyokuwa rahisi kabisa. Ninapomrudisha shamba sijataka wiki ziende ama ziende zikirudiana.
Ndio.
Nimetaka kuweka kila kitu sawa, ndiposa hata nikienda kushughulikia mambo mengine nakuwa nimemaliza katika upande mwingine pia.
Ndio. Ndio.
Ndivyo ingekuwa kama ni Monty ambaye ameibiwa pesa na mtu fulani, hizo ningeziendea, maana mali si ya ule, mbona mwibie huyo?
Ndio.
Ningezirejesha, na hata pia angeleta kiburi ama majigambo, ningemwadhibu vikali, maana hawajaiba pesa, ni wewe ambaye ulikuwa unatoka kwa mfuko ukiwapa, ndiposa nimeregesha.
Asante daktari. Pia wakati huu nimeona umenisaidia sana. Nilikuwa nimeona mahali nimefika kama na mpaka naumwa na kichwa. Guys, mnakumbuka the first day tukienda kwa Kandi. Actually I was confused. Sasa hapa daktari akiwa mbali kutaenda aje? But I'm happy. Monty tayari ako na shamba mbili hapa. He's now an owner of a land. So from hapo daktari pia akiwa hapa umesikia amesema atatuambia ameenda kushughulikia vitu zingine. Daktari, nina uhakika tutaongea bado, utanisaidia pale utataka, kama utawahitaji pia utaniambia, tunazungumza, tunaelewana, unaniambia tutapanga aje ili tumsaidie Monty mpaka mwisho.
Hamna shida kabisa.
Na Monty naye pia unaweza tuambia, utajua aje kama utasaidia baba. Unaona at least umesaidika.
Mimi vile nimesema, vile nilikuwa nasema kuanzia mwanzo, nashukuru tu daktari kwa usaidizi amenipatia mpaka nimeweza ku retain back my property, some of my properties.
Ndio.
Na nimelearn lesson yangu well and good, na sasa nimeshaona hata nikirudi kazi mali naweza entrust mali yangu, na najua hata kama siko ziko safe, na huyo ni mzazi wangu.
Na pia keep communication. Nimeona kutoka kuongea na watu imekucost.
Yeah, imenicost. Yeah, na vile nimesema makosa ni yangu.
Baada ya bali ya kuchukua hapa muda, Ningependa niweze kuondoka ili niwachie, maana nishampa kilicho chake.
Sikie daktari. Ndio.
Kama kuna tatizo mtaweza kuniwasiliana na mimi, sina shida na hilo.
Ndio.
Ningependa niondoke.
Asante daktari.
Kwa heri.
Pengine nichukue mic leo, sitaki kusahau mic yangu.
Hamna shida kabisa.
Sawa, acha niweke hii kwa Monty hapa ndio tukizungumza tusikie, tuelewane. Leo sitaki kusahau mic. Asante daktari, nashukuru. So guys, we are happy as Honest Family. Daktari leo ametusaidia. Monty ako na shamba mbili hapa. Pia Kandi na Trevor ilikuwa imekuwa ngumu kuwafikia, lakini daktari akaniambia nisiwe na wasiwasi, watakuja, na tumeona daktari amedeliver. We are so happy. Na Monty amelearn lesson yake. I think kila mtu akikuja kwa maisha yako kuna kitu ameja kukufundisha. Monty ameshajua makosa yake, lakini sijui kama atarudia tena na sijui wataelewana aje na ndugu yake na pia baba yake, sijui.
Mimi I'm very happy. Some of my properties are back. At least sasa nasema naweza kuwa na life. Juu before hizi vitu, juu actually vile nilirudi nilishangaa sana kupata mwenye nilikuwa nime entrust na mali yangu hapa, kumbe tena si yeye. Mimi alikuwa ananicheza.
Umepatana na Alan by the way? Because Alan hatujampata, your cousin.
Alan. Alan so far bado hatujaonana. Yeah, bado hatujaonana mpaka sasa.
Guys, ni kama Alan alijua tumejua mtoto ni wake, ameenda missing kabisa, but daktari pengine tunaweza muhusisha kama daktari ataona ni kitu ina umuhimu sana, pengine tunaweza follow up tujue mtoto ako wapi. Kama ina umuhimu, pengine tunaweza kosa kufollow up, but that is in case Monty kama ako tayari kuendelea na Kandi na kulea mtoto wa Kandi kama wake, hatujui.
Na hapo kwa pati ya mtoto, mtoto ana hatia. Mtoto ni mtoto. She's not a part of this case kwa in any way.
Ulikuwa umesha bond na yeye sana.
So yeah, vile Yeah, kuanzia day one hata the kid anajua I'm her dad, unaona? Anajua mimi ndo the daddy. So itaendelea tu hivyo. Vile nimekuwa nikimsupport since day one, I'll be with her back mpaka mwisho. Whatever she needs, I'm always going to be there hata kama sitakuwa. Brother yangu ako hapa. My dad pia atakuwa. Yeah. So mi sina shida na mtoto, but leo nimepata mali yangu, as you have said, nimesoma lesson yangu. Yeah, and I must make a few changes vile naishi na watu wangu. Yeah.
So guys, wacha tuongee kidogo na wao because there is the issue ya the other woman. Nimeona Kandi ameileta akataka kujua huyo ni nani na kunaendelea aje. Si hapa mnaona kuna kama birds of the same feathers wana fly together. We shall talk with them, tutajua ni aje. Thank you for watching. Thank you. Bye guys.